Welcome back to Checkpoint. Thank you for staying with us. Let's continue informing you. Now, have you ever heard of Hell's Kitchen in Marafa, Kilifi County? Well, this breathtaking geological wonder has fast become one of the region's top tourist attractions, its rise to fame catalyzed by the global COVID-19 pandemic. Once a quiet sandstone ridge eroded by wind, rain and floods, it's now a natural marvel, pulling in visitors from far and wide. Our coast-based reporter Tobias Chanji visited the site and filed the following report.
The Marafa Depression is a dramatic landscape of sun-scorched gorges and towering chimney-like structures, some rising as high as 30 meters. These stunning formations were carved over decades by wind and water erosion, a natural process that, according to geologists, is still ongoing. But for locals, Hell's Kitchen holds more than just scientific value. Tour guide Bernard Ngutsu says the area is steeped in a myth.
Hapa kuna historia mbili ambavyo vilitokea, ni kwamba kuna legend story na vile vile kuna geography story. So ni kwamba legend story ni kwamba hapo zama za kale kulikuwa kunaishi mzee mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Ngonywa Mwavuo. Mzee huyo alikuwa ni tajiri wa Kigiriama na alikuwa na uwezo wa kuzua mvua inyeshe katika boma lake, na vile vile alikuwa na bibi 25 na watoto 100, na ikawa yeye ni mkulima mkubwa sana ambaye ametegemeka katika hiki kijiji. Na kwa sababu alikuwa ni tajiri, alikuwa anafanya mambo ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Wakati watu wakikija hapa kutoka msaada, yeye hafanyi vile ambavyo Mungu anapenda kusaidia watu. Yeye anatoa kafara, anachukua damu na anakunywa damu, na wakati mwingine hata anaweza chukua ile damu na akachanganya mtishamba ili azidi kuenjoy mvua hapa katika eneo lake.
However, this act angered God so much because many of these family's neighbors lacked food. He released an enormous storm that swallowed this family, thereby creating a deep chasm that engulfed the family and made the place so hot, making it completely inhospitable for a man.
Ukiangalia hivi kuna mchanga hapa aina mara tatu, ni rangi aina mara tatu ambayo inasilisha ile familia yake ilikuwa hapa. Kuna wa juu kabisa ni wa yellow, lakini tunasema ilikuwa ni dhahabu ya ile mzee, ile tajiri. Alafu kuna hii nyekundu ambayo ilikuwa ni damu, alikuwa anaua watu na kutoa watu kafara. Na vile vile hii nyeupe ni yale maziwa alikuwa anaoga. Sasa rangi hii sana sana inatumika wakati wa sherehe. Huwa wale Wagiriama, wale wa Mijikenda wanakuja hapa wakati wa sherehe. Kulikuwa kuna sherehe za kitamaduni huko nyuma, wale wasichana na wavulana wanakuja jipaka wakisherekea hapa.
Unapokaribia hapa utaona urembo wa aina yake wa udongo uliosimama tisti zaidi ya mita 30 kitashtiti kama ambao umetambua ujio wako. Taswira ya hapa ni sawa na ya Death Valley iliyoko jimbo la California, Marekani.
Na hata ukiangalia hivi mweza sema ni mawe, lakini si mawe, huu wote ni mchanga, kiasi ya kwamba kukinyesha kidogo tu kuna badilika hizi mashapes, na kukinyesha tu hakuingiliki kwa sababu huu ni mmomonyoko wa udongo na hii ni clay soil, kiasi ya kwamba kukinyesha huwa kuna hizo ma flash floods zendangao chini, halafu vile vile kuna kuteleza kwa hapa sehemu na mchanga unateremka wenyewe.
From the edge, visitors are treated to a panoramic view of the colorful, jagged valley, sand pillars reaching skyward like natural sculptures. The scene is reminiscent of California's Death Valley, one of the driest places on earth.
Na geography ni kwamba huu ni mmomonyoko wa udongo, na mmomonyoko wa udongo huu ulitengenezwa na mvua wakati mvua ilipokuwa nyingi, na wazee wanasema kwamba kulikuwa kuna kashimo kidogo, lakini mvua iliponyesha hii mchanga ukafanya nini, ukateremka. So huu ni mmomonyoko wa udongo. Ndio maana katika hii jamii unajua huu mmomonyoko wa udongo ndio tunajaribu kufanya nini, kuipreserve hii place.
Formation kama hii Nyari, locally known Nyari, but iliacquire hii Hell's Kitchen jina kwa sababu ya temperatures. Kule temperatures saa hii ziko juu, especially in the month of December and January, huwa temperatures kwa mchana huwa zina shoot zaidi ya 45.
Hii sehemu inaitwa Marafa Hell's Kitchen kwa sababu ikifika mchana ukiteremka chini hiyo temperature iko juu.
Sana sana inaenda 45, 40 to 45 degrees Celsius.
The modern-day person, however, understands that this was formed scientifically, and it acquired the name Hell's Kitchen because of the high temperatures witnessed. At times, tourists have to wait for it to cool, although Hell's Kitchen had long existed. It wasn't until 5 years ago, during the height of the coronavirus pandemic, that it began attracting serious attention. With travel restrictions limiting options, local tourists discovered its beauty and word spread quickly. Since then, both local and international tourists have been flocking to Marafa in large numbers, like these two who come from Siaya and Machakos.
So tulianzia Malindi, tukaenda Watamu. Kwenye TikTok tukasikia kuna Hell's Kitchen, tukasema acha tuende pale, ndio tukafika hivi leo. Kufika hapa tunaambiwa ati tunafaa tungoje sunset. Sasa ndio tumetulia pale tukingoja kidogo tuone kama tutaingia humu ndani.
I enjoyed my stay here. Imekuwa fun. Nimependa everything about it. And local tourists, it's very good. Tusiachie tu ati wazungu akuje kuona.
A place once overlooked is now a celebrated natural wonder, offering history, myth, and unmatched scenery all in one. Tobias Chanji, KTN, Kilifi County.
Well, thank you, Tobias Chanji.